Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwa sababu kwa Peter Msigwa ambaye pia ni miongoni mwa wanaharakati wa kisiasa ambao waliweza kudumu kwa muda mrefu sana kwenye chama cha Chadema. Sasa pia kumekuwa na baadhi ya skendo tofauti tofauti pia kwamba huenda kwa Halima Mdee pia naye akawa ni miongoni mwa wasaliti katika chama Chadema na kuelekea kwenye chama cha CCM. Hakika chama cha CCM kinaonekana ni chama cha furaha, chama cha amani, lakini pia chama ambacho kimekuwa na maendeleo makubwa sana. Hilo halina kipingamizi. Hivyo kwa baadhi ya wanachama ambao pengine wanaweza wakawa katika vyama tofauti na vyama pinzani, yani kule kupendelea kuja kwenye chama cha CCM, pengine wanatamani lakini wanaogopa, yani kinachowafanya wasije kwenye chama cha CCM ni aibu tu. Na hata kwa Peter Msigwa ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao tayari wamekuwa ni washuhuda, na hata alipokuwa akizungumza na wananchi wakawe pia ni jambo ambalo aliweza kuligusia kwamba yani pengine kuna viongozi wakubwa na ambao wamekuwa wakitumikia chama Chadema kwa muda mrefu, na hata yeye mwenyewe akiweza kujitolea mfano kwamba aliweza kutumikia chama hicho zaidi ya miaka 15, likiwa ni jambo la ajabu sana. Lakini kesho na kesho kutwa akajikuta tayari moyo wake unaona kabisa kwamba sehemu ambayo ni ya kuweza kutuliza nafsi yake na moyo wake, lakini pia na hata maendeleo kwa ujumla ya kitaifa, aliona kabisa kwamba chama cha CCM ni chama bora na chama ambacho pengine kinaweza kikatatua matatizo yake, lakini pia na hata ile kero ya nafsi yake. Bila shaka watu wengi wamekuwa wakitokea na kujaribu kumuhusisha pia Halima Mdee kuondoka kwenye chama cha Chadema na kuelekea kwenye chama cha CCM, lakini sidhani kama itakuwa ni hivyo, yani haiwezi kuwa rahisi. Yani ni sawa sawa na kusema Paul Makonda atoke CCM na kwenda Chadema. Yani hapa pana changamoto kwa sababu tayari wameshakuwa na mizizi ya chama chao, yani kwa Mdee lakini pia na Makonda.